Karibuni kila mmoja katika channel yetu ya FYIP Marketing. Na katika siku ya leo dux tahï Pro nimeamua kukuletea mbinu hizi ambazo zinaweza kusaidia wewe kupata bando la bure. Pengine umewahi kuona njia moja kati ya hizi njia ambazo nazitoa hapa, lakini nyingine unaweza ukawa hujaiona na wala hujawahi kuisikia. Sasa usiache kutizama video kwa kuwa umeona njia ya kwanza umegundua au ushawahi kuifanya au umewahi kuambiwa na mtu, kwa sababu bado kuna njia nyingine ambazo naweza kuelekeza. So usisahau kusubscribe, kulike na comment. Hapa na line ya Tigo na kwenda kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kupata bando kwenye line ya Tigo, pamoja na line kama vile Vodacom na Airtel. Sasa tunaanza na line ya Tigo. Kwa wale ambao wanatumia line ya Tigo, utaingia kwenye sehemu ya kupiga simu, au kama vipi unaweza ukaenda kwenye SMS tu moja kwa moja, unapiga 50 15 16 6 nyingine unaweka hiyo. Haya, ukishafanya hivyo kisha utabonyeza send SMS hapo, kisha utasubiri. Haya, kama unavyoona hapa sasa, utakachotakiwa kufanya hapa kwenye hii sehemu nitakuelekeza njia mbili. Hapa kuna njia ambayo nitakuonyesha ya kwanza ambayo unaweza kuifanya huo unapata bando ya kutumia kwenye mitandao ya kijamii. Maana yake unaweza ukawa unatumia Facebook, lakini ukienda Chrome haitotumika. Unaingia YouTube, unaangalia videos, unaingia Instagram, wapi, lakini ile ambayo sio mitandao ya kijamii haitumii. Na hii nyingine ambayo inaweza kufanya wewe uweze kupata bando la bure kabisa. Maana yake unaweza kupata MB ambazo utatumia popote pale ambapo unajisikia wewe kuitumia. Tunaanza njia ya kwanza hii ya kupata bando ambayo unaweza kutumia kwenye mitandao ya kijamii. Utaingia kwenye sehemu ya kuandika text, yani SMS za SMS, alafu unaandika social bonus. Hakikisha unaandika kwa herufi kubwa social bonus, kisha unatuma. Utatuma social bonus mara tatu, SMS tatu kwa mfululizo. Utaandika tena social bonus, unatuma tena, unaandika hivyo hivyo social bonus, hakikisha unatuma nyingine ya mwisho. Hii inafanya kazi kwa uhakika asilimia kama 70 hivi, maana unaweza wakakubalia, maana hapa na kuruhusu, unaomba kuruhusu, wewe unatumia mitandao ya kijamii bila bando, una chati nini, yani unafanya mambo yako na watch video bila bando. Wanaweza wakaruhusu wakakupa hiyo access, wewe unatumia, na pengine wasiruhusu kutokana na wenyewe utakavyowakuta hapo kwenye kipindi gani. Sasa ikikubaliwa, wewe mwenyewe unaweza ukapima tu, unakuta mara sometimes umeingia tu Facebook umefungua data una bando, lakini unakuta una peruzi kama ni videos zinafunguka unatizama kama nini hivyo. So utaweza kuona kama hivyo watu kutumia SMS wala nini, lakini utakuwa unapima kila siku, unawasha data, unaingia kama ni Facebook au YouTube, unaangalia je, imekubali mpaka huko, itaweza kubali. Njia ya pili ni kwa kuandika bure. Sasa hapa kwenye bure kuna utata hapa. Hapo utakachotakiwa kwanza, hakikisha umetuma SMS ya bure kwa herufi kubwa, yaani herufi kubwa umeandika bure bure, umetuma, kisha tena andika tena bure herufi kubwa tena. Ukishaandika hivyo herufi kubwa mbili za umeandika bure kwa herufi kubwa, umetuma SMS mara mbili, hatutakiwa tena kuandika bure kwa herufi ndogo kama hivi. Tena utume SMS mbili kwa herufi ndogo bure, tena unaandika bure. Ukishafanya hivyo tena unatuma. Sasa hapa ukishatumia njia ya bure ndio unaweza kutumia SMS. Hapo unaweza ukapata GB 5.5 ukatumia, au hata GB 15 unatumia ndani ya miezi mitatu, mwezi mmoja hivyo. Usisahau kusubscribe. So tumemalizana na watu wa Tigo, ila kama una Vodacom au Airtel pia tunaweza tukaendelea. Ukishamaliza njia hii, kwa wale wa Vodacom, kuna fursa pia wale watumiaji wa Vodacom, utakachotakiwa utaweza kupata, zamani ilikuwa upate GB 2, lakini sasa hivi naona wamepunguza, unapata MB 200.